Mara ya mwisho Ismail Haniyeh kuonekana akiwa hai ilikuwa katika sherehe ya kuapishwa kwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian Julai 30. Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa Hamas, kundi la wanamgambo wa Palestina linaloungwa mkono na Iran, aliuawa katika shambulizi la anga siku iliyofuata. Nchini Singapore, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikiambia kituo cha Channel News Asia kuwa Marekani haifahamu au kuhusika katika mauaji ya Haniyeh.
Well, of course, I've seen the reports.
Kwa kweli nimeona ripoti.
All I can tell you right now is nothing takes away from the importance of, as I said a moment ago, getting to the ceasefire.
Ninachoweza kuambia hivi sasa ni kuwa hakuna kitakachochukua umuhimu uliopo kwa wakati huu, kama nilivyosema awali, kuhakikisha tunapata sitisho la mapigano.
Hakuna aliyedai kuhusika na mauaji hayo, lakini Israel imewalenga viongozi wa Hamas. Tangu shambulizi ambalo limefanywa na kundi hilo la Hamas Oktoba 7 nchini Israel limechochea kuendelea kwa vita katika Gaza. Mwezi Aprili, shambulizi la anga la Israel limeua watoto watatu wa kiume wa Haniyeh. Kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei, ambaye alikutana na Haniyeh siku moja kabla ya kuuawa, ameapa kulipiza kisasi. Katika taarifa yake amekaririwa akisema. Balozi wa Iran nchini Lebanon, Mojtaba Amani, pia amelaumu Marekani.
در هر حال ما
Tunafahamu kwamba Wamarekani kwa kawaida wanaelekeza na kuwaunga mkono Wazayuni katika vitendo kama hivi vya kihalifu.
این رو می‌دونیم که آمریکایی‌ها در این جنایت‌ها معمولاً.
Kifo cha Haniyeh kimetokea siku moja baada ya Israeli kufanya shambulizi mjini Beirut ambalo lilimuua Fuad Shukr, kamanda wa Hezbollah, kundi lenye makao yake Lebanon linaloungwa mkono na Iran. Israel inaliwajibisha kundi hilo kwa shambulizi lililosababisha vifo vya Waisraeli katika eneo wanalolikalia la mlima wa Golan mwishoni mwa wiki. Huku hofu ya kuongezeka kwa mzozo kikanda ikiongezeka, nchi za magharibi zinawasihi kujizuia. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema haviepukiki.
We're going to do everything we can to make sure that we keep things from
Tutafanya kila kitu tunachoweza kuhakikisha kwamba mambo hayageuki na kuwa mzozo mpana kote katika eneo hilo.
turning into a broader conflict throughout the region.
Wakati huo huo, Israeli inaendelea na kampeni yake ya kijeshi katika Gaza, wakati sitisho la mapigano kwa kuachiliwa mateka bado halijafanikiwa. Qatar na Misri, wapatanishi wakuu katika mazungumzo, wamesema mauaji ya Haniyeh yanadumaa juhudi za sitisho, lakini Blinken alikanusha uvumi.
We simply don't know.
Sijui.
What I do know is the enduring imperative of getting the ceasefire.
Ninachojua ni haja ya kupata sitisho la kudumu la mapigano. Kile ninachokijua kwa tutaendelea kufanya kazi kila siku.
What I do know is we'll continue to work at that every day.
Israeli imeua zaidi ya watu 39,000 katika Gaza kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya Palestina, ambayo haitenganishi wapiganaji na raia waliouawa. Kampeni ni kulipiza kisasi kwa shambulizi la Hamas la Oktoba 7 ambapo wanamgambo waliua watu 1200 nchini Israel na kuwachukua mateka zaidi ya watu 200.